Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Huu mzigo unaanza, inaonekana kuna makundi mawili ya wauza madawa ya kulevya. Moja ndiyo limeleta mzigo na lingine ndiyo linatakiwa kuupokea mzigo. Kiongozi wa kundi ambalo linatakiwa kuupokea mzigo akauangalia mzigo kwa makini sana ili kuhakikisha kama mali ni yenyewe. Baada ya kugundua kuwa mzigo ni wenyewe, akawaambia vijana wake kuwa mali ni yenyewe. Masela wakafurahi kinoma kwa sababu wana uhakika sasa wanaenda kupiga pesa. Lakini ghafla wanageukana, yani kundi moja likaleta tamaa. Hapa ndiyo movie inaanza rasmi. Kwa faida ya wote, movie inaitwa The Gangster Reader. Wakachimbana mkwara kinoma, lakini kilichotokea, kundi moja lile la walioleta mzigo liliwaua watu wote wa lile kundi ikiwemo yule kiongozi, lakini kuna mwamba mmoja alifanikiwa kukimbia. Sasa ule mzigo wa madawa na pesa zimebaki chini ya huyu mwamba hapa, alafu akasema, yani niwekewe pesa na wewe kwenye meza moja, eti nikuchague wewe badala ya pesa, si nitakuwa chizi mimi? Kiufupi, hakuna rafiki wa kweli linapokuja suala la pesa, yani hata wewe mwenyewe unaweza kujisaliti kisa pesa. Sasa huku tunakutana na mshikaji mmoja mgahawani, anasema macho yako ni kama bahari ya Atlantic, na hiyo ni mistari ambayo kapewa na mhudumu wa pale, yani mistari ya kutongozea, kwa sababu mwamba kuna demu anataka kumtongoza. Changamoto yeye ni domo zege, ila mhudumu akamsaidia kupangilia vizuri verse. Mchumba akafika, mwamba pale pale akaanza, macho yako ni kama bahari ya Atlantic, lakini kuna mstari kausahau. Mchumba akaona kama mwamba anamzingua, akaomba aende chooni kwanza. Alipotoka ghafla akatokea yule kiongozi wa lile kundi aliyepigwa risasi akafa, maana yake amerudi kama mzimu. Akamwambia mwamba kuwa kuna kitu anahitaji amsaidie. Mwamba akamwambia, sikia, hapo ulipokaa ni siti ya mtu, nenda ukakae sehemu nyingine. Ila mzimu bado unamwambia kuwa unahitaji msaada wa mshikaji. Mchumba aliporudi akakuta mwamba anaongea peke yake. Mchumba anashangaa, labda mwamba ni chizi. Mchumba akasepa, ila mwamba akamtimbia kule kule nje ili mchumba asimuone mwamba ni mieyusho. Lakini pale pale ule mzimu ukatokea. Mwamba anamuonesha mchumba, lakini mchumba haoni kitu chochote. Kuna gari ikaja, akashuka mwamba mmoja akamwambia yule manzi kama mwamba anamzingua basi aingie kwenye gari wasepe. Kweli mchumba akaingia kwenye gari, lakini huku nyuma mwamba akawa anamtukana mshikaji. Mwamba akasikia yale matusi, ikabidi arudi ili ampige, lakini mzimu ukamwambia, mwambie mimi ni Viper 001 from the Dragon Zone. Aliposema vile, mwamba akaogopa kinoma, kwa sababu hiyo ni kodi ya kundi ambalo ukizingua kidogo tu umekufa. Mchizi ikabidi akimbie asije akafa. Mwamba alipoondoka akaugeukia mzimu ili aupe mkono, ila cha ajabu mzimu ukapotea. Sasa hapa mchizi ndio anagundua kuwa yule sio binadamu wa kawaida. Faster akakimbia akachukua pikipiki, bodaboda ilipomfikisha inabidi alipe, ila anagundua kuwa wallet yenyewe ameipoteza na boda haelewi, anataka okoto lake. Ghafla zimu ilikujualo likatokea. Mzimu ukamwambia aangalie mfuko wake wa nyuma, na kweli mwamba alipoangalia akakuta wallet yake ipo. Akaanza dharau sasa, kwa sababu ameshapata wallet. Mzimu ukamwambia kuna kitu anataka amsaidie, alafu atampa milioni 100. Mchizi akausikiliza mzimu kwa makini sana, kwa sababu kaambiwa atapewa milioni 100. Sasa mchongo aliopewa ni kuzuia yale madawa yasiuzwe, yani inabidi aende akauibe ule mzigo ambao ulisababisha afe. Kitu ambacho mzimu ulikifanya ni kumpa namba za yule jamaa ambaye alipona kwenye ile ishu ya pigwa risasi. Mwamba akaongea naye ili wasuke mpango wa kwenda kutaifisha ule mzigo. Kabla ya mission, mwamba akapelekwa alipokuwa anaishi yule kiongozi ili awe na uhakika wa ile hela. Akafungua sefu, kweli akakuta mzigo upo tena wa kutosha kabisa. Lakini huku nje lile kundi lingine linakuja kwenye nyumba ile ile ya yule kiongozi, na walipoingia ndani, mwamba akajifanya yeye ni mfanya usafi na hela amezificha kwenye huu mfuko ili wajue kuwa ni takataka. Kabla hajaondoka akashtukiwa, mwamba akamrudisha, akajua kabisa hapa nimeshtukiwa na huu mfuko, basi huenda nitakufa. Lakini mwamba akamuuliza, mbona umevaa saa ya gharama sana? Akamwambia hii bosi alinipa kama zawadi tu. Wakamruhusu asepe. Sasa hapa kuna mwamba akasema, da, mwamba alikuwa anawapenda sana wafanyakazi wake. Wewe imagine, huyo ni mfanyakazi tu alafu ana saa ya gharama vile. Ile kauli ilikuwa kama dharau kwa kiongozi wake, hivyo hana haki ya kuishi, akauliwa. Sasa hii ndio ilikuwa siku ambayo inabidi wafanye ile mission. Mwamba akavaa kanzu na ndevu nyingi sana za bandia, anajifanya Mwarabu na jina lake hapa anaitwa Mr. Mariki kutoka Oman. Sijui Kiarabu kakijulia wapi, ila hapa anakiongea vibaya mno. Lakini huku upande wa pili yule jamaa aliyepona anaingia taratibu ili afike pale ambapo dili linafanyika. Kwa hiyo yule Mr. Mariki kazi yake pale ni kupoteza muda tu. Wakamaliza kufanya dili, lakini kosa ambalo alilifanya Mr. Maliki ni Kuvaa saa ile ambayo mshikaji alimuona nayo ile siku. Mbaya zaidi, zile ndevu bandia zikabanduka, hivyo ni kama mchongo umeanza kuwa mchongoma. Mwamba akamuuliza vipi kuhusu mkeo? Akajibu yupo vizuri, yani hajambo kabisa, ila mzuka ukamtokea ukamwambia Mr. Maliki hajaoa, yani mwanetu kiufupi hapa kazi anayo. Lakini kabla hawajamuua Mr. Maliki, yule mwamba akaingia. Hiyo ndiyo ilikuwa ponapona yake, na wakawaua wote. Mzigo ukawa umeokolewa kwa staili hiyo, na mzimu ukawa unamtumia mwamba kuwaambia kile ambacho yeye anakisema. Akamwambia amwambie kuwa mchizi ndiyo achukue madaraka ambayo yeye alikuwa anayasimamia, yani yeye ndiye achukue uongozi kwenye lile kundi. Alipomaliza mchongo wake, akachukua mshiko wake milioni 100 akasepa. Mzigo unaishia hapa, unaitwa The Gangster Leader, yani kiongozi wa kundi la uhalifu. Mimi ni Mr. Storyteller na hii ni The Storyteller TZ.